Saidi analalamika juu ya kocha Fadlu kuondoka, na anasema kocha Fadlu akiondoka wao si chochote si lolote na ubingwa wasahau.
Ndio. Na ubingwa wasahau. Ila mimi nimempenda hapo aliposema kwamba wakitaka asiondoke wampe nafasi.
Wanikutanishe mimi Mo na kocha Fadlu,
Hawataondoka.
na nikikutana naye watu wananidharau ujue, watu wanaona nimechanganyikiwa ujue, lakini nikikutana naye watasema yule mzee amelala pale anaumia. Nikikutana naye mimi tutazungumza vizuri na hataondoka watu watuamini. Mzee Saidi.
Afu anaongea huku anagalagala.
Mzee Saidi kazimia.
Duf.
Mzee Saidi anagaragara chini kusikia Fadlu anaondoka.
Bwana.
Nani alimpa taarifa hizi Mzee Saidi? Kwa nini alimpa taarifa Mzee Saidi za kuumiza namna hii?
Bila kumwandaa kisaikolojia.
Angemwandaa kisaikolojia. Mzee Saidi anakubali sana uwepo wa Fadlu pale Simba.
Kabisa.
Leo hii mnakwenda kumtisha mzee wangu.
Wamemchanganya, wamemwathiri kisaikolojia kabisa kabisa.
Bwana. Kisaikolojia ujue. Wamemuumiza Mzee Saidi.
Kabisa kabisa. Hem, tusikitike kidogo. Hii ni balaa, ni hatari mno.
Bwana, hii hatari. Hatari.
Sasa sijui itakuwaje.
Du.
Kwa hiyo ina maana, subiri kwanza.
Lakini
Ina maana Simba wamefungwa mara 4, Fadlu akiwa kocha.
yes. Kocha.
Hem, tusikitike kidogo.
Unajua Simba wamefungwa mara 6 mfululizo, lakini kwenye hizo mara 6 mara 4 kocha ni Fadlu ambaye mzee wangu anamtetea abaki.
Ndio.
Kwenye hizo mara 4 Simba amefungwa mara 12, yani mabao yaliingia kwenye wavu kwenye hizo mechi 4. Mabao 12.
12 akiwa Fadlu.
Kocha akiwa nani? Fadlu huyo huyo hajaifunga Yanga hata goli hili kwenye hizo mechi 4.
Hata goli moja. Hem, tusikitike. Tusikitike kidogo.
Umeona eh? Lakini bado anaambiwa abaki.
Huu ni mtihani.
Lakini sasa Fadlu Davids huyu kuondoka kwake bwana kumekaa kimkakati zaidi.
Ndio. Ndio.
Sasa mzee Saidi yeye amelalamika, hajui kwa nini kocha anaondoka.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi hapa tunawapa sababu nzito za kocha kuondoka.
Ndio. Kuondoka.
Nisikilize Mapunda,
Mimi nakusikiliza.
kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya uhakika kweli kweli, Mwalimu Fadlu haondoki Simba kwa sababu ya ofa kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapana, hapana.
Bwana.
Mwalimu Fadlu alivyoifikisha Simba hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika, timu nyingi barani Afrika zilimulika na zilituma ofa nyingi kweli kweli.
Ndio. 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 Nizilimtaka kabisa.
Simba walikaa naye mezani wakamwambia, vipi mzee wetu, unaitaka nini wewe?
Ndio. Unataka nini? Ndio.
Akasema naitaka Simba kwa maana watu wake ni wakarimu, wamenipokea vizuri na wananipa morali ya kuendelea kuipambania hii klabu, na niko tayari tupambane, lakini nipewe uhuru wa kusajili wachezaji ambao watanipa mataji msimu unaofuata.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Bwana.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri mno.
Fadlu Davids akashusha pressure, akawekwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kifuatacho ITV ni kwamba baada ya Fadlu kutaka kusajili, akawa anasuggest majina ya wachezaji kusajili,
Ndio. Msimu kuanza. Ndio. Ndio.
lakini alikuwa hayafanywi kwa haraka.
Ndio.
Fadlu alizungumza na mchezaji Musa Balakonte ambaye kwa sasa yuko Young Africans, lakini kashindikana kwa sababu pesa ilikuwa inatakiwa ni nyingi.
Kabisa. Ndio. Ni nyingi. Simba wakachungulia.
Simba akachungulia kuona hapana. Young Africans akaja nyuma akapiga comeback yake ya maana, akamchukua Musa Balakonte.
Ikawa
Unanipata vizuri eh?
Twende.
Mwalimu Fadlu akasema sio kesi.
Ndio.
Mwalimu Fadlu alimtaka Lassine Kouma, akasema basi niletewe namba 8 ya boli.
Ndio. Ndio.
Fabrice Ngoma si anaondoka, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna namba 8 ya boli naitaka kutokea Mali.
Ndio.
Akaipointi vizuri kweli kweli Lassine Kouma kijana huyu.
Lassine Kouma. Ndio.
Yanga akatoka nyuma wakaenda kufanya,
Waka come back.
unanipata vizuri?
Na kupata vizuri mno.
Ngoma ikuishia hapo.
Ndio.
Unamjua mwingine nani nikupe mtego? Nani mwingine?
Kwa Tanzania au nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania. Ni nani huyo mwingine?
Kwa Tanzania
Sio Celestine Ecua kweli huyo? Ecua naye
Celestine Ecua.
si alikuwa amemtolea macho?
Sasa Fadlu akamwambia namtaka pia Celestine Ecua.
Ecua. Bwana.
Yule winga atanifaa kweli kweli. Lakini mwisho wa siku
Watu
unanipata vizuri eh? Akasema basi turudi nyumbani.
Turudi basi kitanzania Tanzania. Ndio.
Kumbuka Fadlu alidua ile mambo ya X Factor sijui.
Nasema na feli kwa sababu nakosa X Factor player.
Pale X Factor player, ile kauli na maana kubwa sana. Lakini kumbuka kwenye press zake Fei nani Fadlu alisema nikisajiliwa Faisal nitawaletea makombe.
Ndio. Fadlu. Ndio. Bwana, namba 10.
Alisema nikiletewa nani?
Faisal Salum Fei Toto Zanzibar Finest.
Mwisho wa siku
Bwana.
unanipata vizuri.
Na kupata vizuri mno.
Kocha wachezaji wa asilimia kubwa waliowataka yeye hawakusajiliwa na klabu.
Ndio. Nasikia hata Edmund John naye pia alikuwa kwenye rada zake.
Alimtaka pia Edmund John, hakusajiliwa na klabu. Lakini kuna wakati alimtaka hadi Mligo, ilikuwa alimanusura pia amkose.
Hiyo akauma meno kweli kweli.
Hii akasema hii hapana, hii tutatoana roho, hii tutauana, hii tutaumizana.
Huyu mliomtambulisha, mliomsainisha hapana.
Mimi simtambui. Akaongea na Mo, akayamaliza, akaletwa. Sasa wakati ule ndio kidogo akachochea bifu na viongozi wengine wa klabu, wakati anakuja Mligo.
Mligo. Alikata mlija.
Ndio chaguo lake sasa hiyo, hakukuwa na 10% ya mtu pale.
Mbona hapo unapapita tu.
Si ndio maana nakwambia alikata mlija fulani.
Ewa.
Wakakata mlija.
Yani ule mlija ulikuwa unatambaa kwenda sehemu fulani, afu akaenda na mkasi wake.
Unanipata vizuri eh? Sasa nje sasa iko ndo kikamponza.
Ndio.
Unajua hata kuna wazee wangu wale kina mzee Mangia, wale ambao wanafanya nao interview wale walifanya wamenyoka.
Ndio.
Wakinyoka wale wanakatia watu nini? Milija.
Mlija.
Sasa tuwapendi hivyo vitu. Ndio maana mzee Mangia kuna siku ashapelekewa tagi la watu.
Kabisa. Ndio.
Liende kumtafuta, vipi mzee, mbona unaonekana kimbelembele kwenye nchi za watu?
Unataka kukata watu mlija yao.
Mzee wangu alikula nyoya. Hakuonekana. Na sijajua nikipata nafasi nitamuuliza alirudi nyumbani baada ya muda gani.
Bwana.
Alikula nyoya. Unanipata vizuri eh?
Ile ndo unafuatwa, unaambiwa hebu leta simu yako hapa, usimpigie atakuja mwenyewe.
Usijali, usimpigie.
Hebu leta simu yako ilete hapa.
Atakuja mwenyewe.
Tunamsubiria tu.
Mzee Mangia Machele akamcheza hajarudi nyumbani. Kwa sababu gani? Alitaka kuingilia ugari.
Wa watu.
Ndivyo ilivyo kwa Fadlu. Baada ya pale Fadlu akagundua na akaambiwa plani ya timu kwamba timu sasa hivi haina pesa ya usajili kwa asilimia kubwa, kwa sababu tumepoteza pesa kwenye project ya msimu uliopita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huu kweli, kama hutaki usisikilize. Unanipata vizuri
Ndio. Kwamba tuliwekeza katika msimu uliopita.
eh? Msimu project yetu haikutupa nini?
Haikutupa faida yoyote.
Matunda. Kama project yetu haijatupa matunda, hatuwezi kuwekeza tena pesa kwa project mpya.
Ndio. Ndio.
Lazima tutumie gharama ndogo kupata wachezaji wenye uwezo mkubwa ili wasituumize.
Katika uchumi, okay.
Na ndio maana wachezaji wa Simba kwa sasa wana mkataba wengi wa miaka hii,
Ndio. Miwili miwili.
lakini ukiangalia mkataba ambao uko hai ni mwaka huu, huku asilimia kubwa ikiwa imekuja kwa nini?
Mwaka mmoja.
Kwa mkopo ama kwa makubaliano maalum. Unabisha?
Kuna wengine hivi insho,
Unabisha? Nikupe sajili zilizosajiliwa Simba msimu huu. Unabisha?
hebu nipatie.
Unamfahamu golikipa wa Simba?
Nani sasa? Wa sasa
Yule kijana.
mpya au Yakubu?
Kuna kijana ambaye sasa hivi yuko nani? Yuko JKT Tanzania.
Ali Salim.
Yuko wapi sasa hivi?
Yupo JKT, ameenda Dodoma nafikiri.
Nenda Dodoma eh? Yule aliondoka kwa sababu ya kumpisha nani?
Yakubu.
Yakubu kutoka JKT Tanzania pamoja na Wilson Nangu.
Ndio.
Hii dili ilikuwa kubwa sana na ilileta shida sana kwa sababu JKT walikuwa wanawatoa wachezaji kwa malikauli, wachezaji walikuwa wanataka project ya Simba lakini sio kwa ajili ya pesa.
Ndio. Ndio.
Kumbuka kuna kipindi mpaka JKT Tanzania walikuwa wanaposti kwenye account yao.
Ndio.
Wamepata vizuri eh?
Ndio.
Ili dili ilikuwa halina hela. La kwanza hilo. Nakupa. Ndio maana dakika za jioni kabisa Simba alihusishwa na Nangu pamoja na Yakubu kabla ya msimu kuisha.
Mapema sana. Ya.
Lakini dirisha linakaribia kufungwa, wachezaji wanakuja Simba.
Ndio.
Umenipata eh? Sawa.
Hiyo ya kwanza tume.
Tunakuja kwa beki Rushine.
Ya pili. The Rock.
Umenipata vizuri?
Kutokea Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns.
Ya.
Mwalimu akasema kama klabu haina pesa nzuri ya kusajili wachezaji kwa sababu project ya kijana imekufa, basi tuwekeze nguvu kwa huyu beki, tukamtoe kwa mkopo kwa sababu hayuko kwenye plani ya nini?
Ndio. Ndio. Ya mwalimu achezi.
Ya mwalimu wa Mamelodi.
Wakamchukua kwa nini?
Kwa mkopo. Hiyo ni sawa, twende nyingine.
Unanipata vizuri eh?
Sawa.
Ikaja kwa mwamba anaitwa Suleiman Mwalimu.
Ndio.
Ametoka Wydad Casablanca.
Ndio.
Ana mkataba muda mrefu.
Ndio.
Amekuja Simba kwa nini? Kwa
mkopo. Kwa hiyo nayo ni
mkopo wake ni kwamba walikubaliana tu Simba atoe kama milioni 200 za Kitanzania.
mshahara Ndio.
Lakini pia wewe anamlipa mshahara Suleiman Mwalimu kwa kipindi chote ambacho atacheza ndani ya Simba Yes.
kwa 100%. Ndio.
Uonao ni nini?
Ni mkopo. Sawa.
Bado tuendelee? Sawa. Tunakuja kwa Soa
Jonathan. Sawa.
Ni makubaliano na Simba yenyewe imethibitisha kwenye akaunti yake rasmi ya Simba.
Hiyo sasa ndio inakuja makubaliano maalum.
Maalum.
Yes.
Kati ya Simba na Mrezi wa Singida.
Ndio.
Sio unanipata vizuri?
Kabisa.
Kaka inatosha. Inatosha.
Sawa.
Unanipata? Kwa hapo unapata jibu ya kile ambacho tumekionyesha kwamba hiyo ndio hali nini?
Hali halisi.
Kwa hiyo kiuhalisia unapata picha kwamba Mwalimu Fadlu hakuhusika kwa 100% kwenye usajili.
ndio Ndio.
Ila naye alikuwa anajiingiza kuonekana ameingia humo kwa sababu viongozi washampa uhalisia, naye akasema okay, sio mbaya.
Basi naishi kwenye uhalisia.
Naishi kwenye uhalisia na wacha nitafute wachezaji ambao wenye uwezo sasa. Ndio ilikuwa baadhi yao walikuwa na wapointi yeye. Ndio maana hata leo ingizo la mtu kama Soa ndani ya Simba sio pendekezo la Mwalimu Fadlu.
Ndio.
Tunamaliza. Lakini sasa kilichokuwa kibaya,
ndio,
kocha anajua uhalisia na viongozi wanajua uhalisia.
Ndio.
Baada ya gemu ya Simba na Yanga watu wanamwataki yeye.
Simba na Yanga
akala kidude chuma moja, 90 dakika zimetamatika. Umeona vizuri eh?
No?
Chomoa chomoa na wewe.
Eh bwana, dakika ya 54.
Chomoa chomoa na wewe. Chomoa chomoa na wewe. Mpira umekwisha.
Kwenye scoreboard inasoma mara ya 6 mfululizo.
Sasa hapo ndio utata ulipoanza. Baadhi ya viongozi wanamlaumu Fadlu, wanamnyosha kidole Fadlu. Lakini anajua sasa nini ndio watu kunikingia kifua kwa sababu nyinyi mnajua uhalisia.
Ndio.
Mbona inakuwa hivi?
Ndio.
Hiko cha kwanza. Ndio maana nikakwambiaje, sio kwamba Simba wanashindwa kumlipa Fadlu ndio anatakiwa aondoke Raja. Kuna yani hii dabi ndio inamfukuzisha Fadlu.
Kwa hiyo kumbe X factor ni Simba na Yanga.
Yes.
Yanga kumwadhibu Simba.
Yani Yanga
wakati Fadlu akiwa kocha mara 4.
Yeah.
Na wakati Fadlu hajawahi kuifunga Yanga hata goli moja toka awe mwalimu mkuu katika kikosi cha Simba.
kabisa Mbaya zaidi, Fadlu sasa hivi anashindwa kuhimili pressure kutoka kwa wanachama na mashabiki wa Simba. Kina mzee wangu Mangaya ndio ni Simba yao.
Kabisa.
Anatuma message ngumu mno kwa kocha Fadlu.
Sawa.
Ngumu mno. Fadlu toka ile dabi hana raha, hana raha hata kidogo toka ile dabi pia.
Kwa huyu mzee Saidi tumwambie au tumkaushie?
Ndio tunamwambia hivyo. Tukimkaushia itakuwa sio sawa. Ndio tunamwambia kwa nini Fadlu anaondoka.
Kwa hapa
chanzo ni mashabiki wenyewe.
Kwa hapa tunamjazia pia Nondo hata akipata nafasi kweli ya kuongea nao akiwa na Mo pamoja na Fadlu, basi ABC awe nazo pia uhalisia ulivyo.
Yes.
Da, ila mzee Saidi huyu mimi namuonea huruma kweli.
Mzee Saidi kazimia bwana. Mzee wangu kazimia. Si umemuona pale nilipokuwa nazungumza kazimia. Mzee analia.
Sasa sijui kulikuwa na ndoo ya maji pembeni pale.
Mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Ukiona mtu mzima mama
analia mbele za watu
ujue kuna jambo.
Mzee wangu kalia leo. Unanipata vizuri Mapunde?
Hiyo ni hatari.
Sasa hii pressure imekuwa kubwa kwa Fadlu. Na ndiyo sasa kaona achukue nini? Hatua, awaachie Simba yao. Mondo akamwambia chonde chonde, baki kwanza, iongoze timu kimataifa, tuyazungumzie yaishi. Lakini shida sio ofa, na shida sio kwamba Simba inashindwa kumlipa. Shida kuna mambo
Ni Pacome shida ni Yanga kuifunga.
Alafu pia shida mashabiki wanamwataki sana na kumshambulia, wanamnyima, anashindwa kudhibiti ile pressure ikiwa anajua yeye hana hatia yoyote.
Okay. Ukweli unajulikana.
Yes. Umenipata vizuri eh?
Mimi nimekupata vizuri.
Bora sisi tuishie hapa.
Basi.
Bana sawa, mimi naitwa Sisco. Nikupongeze wewe ambao umetufuatilia vizuri kweli kweli sako kwa bako, lakini nikukumbushe tu kwamba nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matirio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Fika kiwandani tukupatie bati original, warranty miaka 10 kwa shilingi 22,000 tu. Utachagua wewe unataka bati yenye migongo midogo ama migongo mipana, lakini itabidi uchague wewe unataka ya rangi gani kwa Shilingi hiyo hiyo 22,000 tu. Sisi ndio sisi. Tunakupa bati, tunakupa misumari, tunakupa usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Mimi naitwa Cisco, nimezungumza naye hapa Stephen mwana wa Mapunda, nyuma ya kamera Ali Bido Zela Tabata Kimanga. Kwa pamoja tunasema tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.